Kutoka Union ya Kusini mwaTanzania ninakuletea taarifa ya habari. Na miongoni mwa taarifa tulizonazo juma hili ni pamoja na miaka 20 ya utume wa redio ya Adventista Tanzania ya wabaraka kwa wengi. Kambi la watu wenye mahitaji maalumu STU kufanyika Morogoro. Katika habari za kimataifa, shule za Kiadventista Amerika ya Kusini zazindua mafunzo ya usalama. Na katika habari za muziki na maburudisho, vijana waaswa kutumia vipaji vyao kwa kazi ya utume. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika dakika 30 za habari kutoka majimbo yote ndani ya Union ya Kusini mwaTanzania. Mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Redio ya Waadventista nchini Tanzania inasherehekea miaka 20 ya utume ambapo zaidi ya roho 293,000 zimempokea Yesu kupitia mahubiri mbalimbali yaliyorushwa kupitia redio hiyo.
Ni tunamshukuru Mungu sana kwamba ni maadhimisho ya miaka 20 ya Morning Star Radio. Chombo ambacho kimekuwa kikitumiwa na Mungu kupeleka ujumbe mpaka kona zile ambako mwanadamu asingeweza kufika na kuonekana uso kwa uso. Laiti tungefahamu juu ya idadi ya watu ambao wamefikiwa kwa njia ya redio. Ingawa sio kipindi cha ushuhuda, lakini nasukumwa na roho nitoe kisa kifupi. Nilikuwa kwenye makambi kule Kigoma wakati fulani. Siku ya Sabato, kilele cha makambi, wanakuja vijana wawili, tena wanajeshi wa jeshi la majini, na wakasema asili yao ni Uchagani. Wakasema, "Pasta, hatujaja kuuliza chochote, tumeshaelewa kila kitu, tumekuja tukuomba kwamba tubatizwe." Hiyo ndio redio. Siwezi kuwasahau, hata nikifumba macho na waona, na nikamsifu Mungu sana, maana huenda tusingewafikia kwa njia iliyo rahisi. Na hivyo tunaposherehekea miaka 20, kama muda ungekuwepo, visa vingekuwa, shuhuda zingekuwa nyingi sana, lakini yatosha kusema Mungu amejitukuza sana kwa njia ya redio na Morning Star Radio katika Tanzania.
Tukio letu la hapa kanisa la Mbweni Beach limekuwa la kipekee sana. Washiriki wametupatia ushirikiano mkubwa. Hotuba ambazo zimetolewa na viongozi wetu, maofisa kutoka katika maconference zimetupatia matumaini makubwa sana, na wengi wamechukua jitihada za kipekee. Ikumbuke ya kwamba kipindi hiki ni kipindi cha msimu wa makambi, wengi wameacha programu zao na kuja kutunga mkono. Kwa kweli tumetiwa moyo sana kwa ajili ya kubeba mbawa hizi 22 mpya ambazo ziko mbele yetu kwa ajili ya kwenda katika vituo 22.
Nakumbuka matangazo yalikuwa yakirushwa kutoka Ethiopia by then. Lakini sasa nimefurahi kwamba Tanzania tumekuwa, na hata hotuba ya leo inaonyesha kazi ya Bwana inaendelea. Hata nchi za East Africa zinakuja kuiga kutoka kwetu Tanzania. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Na mapema leo umefanyika uzinduzi rasmi wa jina jipya litakalotumika kwa kituo hiki cha redio ukiongozwa na ndugu Emmanuel Ogwal akitokea redio ya Adventista Ulimwenguni katika konferensi kuu ya ulimwengu huku akisimamia ukanda wa Afrika.
Anafungua hapo, makofi tafadhali.
Adventist World Radio kwa miaka miwili iliyopita ilitoa usaidizi wa kuwezesha kujenga sites 22, na tukiongeza na sites ambazo zilikuwa huko, tuna transmission sites 32 ambayo inawezesha radio yetu Adventist World Radio Tanzania kutangaza habari kote nchini. Na hii ni kitu kizuri sana kwa sababu tuna uwezo wa kuhubiri Injili kwa watu wengi sana walio humo nchini Tanzania.
Katika uzinduzi huu watumishi waliwekwa wakfu Kwa maombi yaliyoongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo, tayari kuendelea na kazi hii ya utume kupitia redio ya Adventista hapa nchini Tanzania.
Kuna wafanyakazi wengi ama watumishi wanaofanya katika idara hii ama kitengo hiki, na hivyo hawa wanaowekwa wakfu leo wanawekwa tu kwa niaba ya wenzao, tukiwa na imani kabisa kwamba mibaraka itawakuta na wenzao kule kule waliko, maana hata hivi kwenye ombi tutawataja pia.
Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania SEC imefanya ibada maalum ya kuweka wakfu chombo kipya cha usafiri kitachofanya wepesi katika safari za viongozi na katika kazi. Baraka George ana taarifa zaidi.
Namshukuru Mungu ambaye amewawezesha watu wa Southeast Tanzania Conference kuwa na chombo cha pekee kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na tumesikia jinsi ambavyo walikuwa na gari lingine na Mungu akawasaidia wakalitumia miaka 8 na huenda hata hawajawahi kupata ajali ya. Kwa hivyo ni kwa sababu Mungu huwa anakubali kushiriki nasi ikiwa tutamshirikisha. Chombo hiki ni cha muhimu wala sio cha anasa, kwa sababu eneo lao la kazi ni pana, halafu pia kanisa linahitajika kuwa na heshima yake. Likishawekwa wakfu sasa ni kwa kazi ya Mungu, sio la kubeba watu. Na hapa sasa dereva asikilize. Hata juzi tukitoka Mbeya kuna watu sio mnawaita nani barabarani, kazi yao ni kusimamisha gari lolote, alafu wanasema na vichwa viwili hapa, na vichwa viwili. Na sisi sio watoto, tunajua maana yake kwamba ina maana huwa magari pia ya mashirika yanatumika kubeba abiria wenye haraka wanaolipa hela nzuri. Sasa hiyo moja, halikuwekwa wakfu kwa kazi hiyo. Pili, ni hatari sana, Mungu aepushe mbali ikiwa ajali itatokea.
Nichukue nafasi kushukuru uongozi wa Union, mwenyekiti wetu na Daktari Lekundayo kwa kazi kubwa ambayo siku ya leo ameifanya kwa ajili ya kuweka chombo hiki wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Namshukuru sana pamoja na wakurugenzi ambao wapo pamoja na watumishi wengine katika ofisi ya Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tunasema asante sana kwa ajili ya huduma hii ambayo imefanyika, na Mungu awabariki na azidi kukibariki chombo hiki kwa ajili ya matumizi ya huduma ya kazi ya Bwana.
Tumeisubiri kwa muda mrefu. Tulikuwa hapo awali tulikuwa na chombo cha usafiri aina Fortuner ambayo tumeitumia kwa muda wa miaka 8. Sasa gari lile lilikuwa limeshachoka, thamani yake kwenye vitabu ilishafikia sifuri kabisa. Kwa hiyo kwa maslahi mapana ya kazi ya Mungu tukaona sasa ni wakati mzuri tena wa kupata chombo kingine cha usafiri ambayo kitaweza kusaidia kazi ya Mungu iweze kwenda kwa wepesi zaidi. Katika conference yetu ya SEC tuna maeneo mapana katika utendaji kazi. Liko eneo la Lindi, liko eneo la Mtwara na baadhi ya maeneo ya Pwani. Maeneo haya kuna umbali mkubwa, hivyo tunahitaji chombo imara kwa ajili ya kutusaidia katika kufanya kazi ya Mungu iende katika ufanisi ambao unakusudiwa.
Kwa imani na hakika, kwa sababu Mungu ametenda, kazi yake itafanyika kwa urahisi zaidi. Tulishindwa kwenda sehemu mbali, Mtwara kusini kule tulishindwa kabisa. Lakini kwa sasa kwa imani Mungu, kwa sababu ametupatia kitendea kazi kingine, tutafika mbali.
Na kwa namna ya pekee tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya chombo cha usafiri ambacho ametupatia, kwani tunaona mbele kazi ambavyo zitakuwa zikirahisika.
Naam, asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo na hongereni sana wanaseki kwa kazi kubwa hiyo ambayo mmeifanya. Na hivyo basi, mtazamaji, usisahau kutembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili.
Sikukuu za vibanda kwa watu wenye mahitaji maalum kwa Union ya Kusini mwa Tanzania inatarajiwa kufanyika katika shule ya Kitungwa huko mkoani Morogoro mapema mwezi Septemba. Tupate taarifa zaidi.
Tunahitaji kuwasaidia watu wajitambue kwamba wao ni wa thamani. Watu wenye changamoto katika viungo vyao, viziwi, wasioona, watu wenye changamoto katika labda albinism, changamoto ya ngozi. Hao wote kila mmoja tunataka tuwatie moyo, kuwawezesha. Ndio maana tunasema huduma wezeshi. Maana ya huduma wezeshi maana ni kufanyaje? Unamwezesha mtu kwa kumtia moyo ya kwamba pamoja na changamoto ya miguu ulio nayo, changamoto ya kutokuona, changamoto ya kutokusikia, wewe una kitu cha thamani ambacho unaweza ukafanya kwa ajili ya wengine. Nami nikualike mratibu wa watu wenye mahitaji maalum ama Adventist Possibility Ministries, ninakuomba sana, andaa watu. Kumbuka ya kwamba mikutano hii haina ubaguzi wa dini. Watu wa jinsia zote, watu wa kabila zote na watu wa imani zote. Usimbague yeyote kwa kuwa eti ni Muislamu au ni Mkristo, walete wote, kwa sababu mbele za Mungu wana haki sawa. Ninakualika, mwalike marafiki zako tarehe 2 mpaka tarehe 9 mwezi wa Septemba. Usikose, tukutane pale.
Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tunaelekea kule Njombe ambako viongozi wa conference na field wa Kiadventista wametakiwa kutoa mahitaji ya kiroho sawa kwa shule za binafsi zinazoendeshwa kwa falsafa ya kanisa. Tunaungana na Jackson Kanyika kwa taarifa zaidi.
Walipokuwa wamewavusha wana wa Israel mto Jordan. Kumbuka Musa aliwavusha bahari ya Shamu, lakini Joshua akawavusha mto Jordan. Walipovuka tu ng'ambo ya pili, wakakusanya kichuguu cha mawe, wakafanya kuweka kumbukumbu pale walikokutanikia baada ya kuvuka Jordan, ndio baada ya ushindi ni Gilgal. Kwa hivyo hakuna mwanafunzi anayepaswa kusoma Gilgal, nirudie, hupaswi kuwa mwanafunzi wa Gilgal kama hutakuwa mshindi. Kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni lilipitisha kwenye kamati kuu ya General Conference ama kamati kuu ya kiulimwengu kwamba, mkurugenzi unahitaji kusikia hiyo, shule zote binafsi ambazo zinaendeshwa kwa falsafa, philosophy ya kanisa zinapaswa ziheshimiwe na zitambuliwe sawa na shule za kanisa ama kukaribiana na shule za kanisa. Kwa hivyo kama ni chaplain, conference ina wajibu wa kuwatafutia chaplain, na kama chaplain akishindwa kuwa na mwelekeo unaoeleweka, conference inapaswa ijue na ifanye badiliko, maana hiyo nayo ni shule ambayo ndani yake Yesu Kristo anatajwa, ama falsafa ni ile ile ya kikanisa.
Tunaamini kabisa mtoto yote anayetoka kote huko analetwa Gilgal, tunaamini kabisa mwisho wake anapata ushindi. Na ndio maana tunaalika sana kwa kweli. Tunaalika sana wazazi, jamii kwa ujumla, bila kuangalia dini, bali wawalete watoto wao hapa. Utaona kabisa mafanikio.
Tunamshukuru Mungu sana. Tamati ya haya makambi kumekuwa na ubatizo mkubwa sana. Watu takriban 32 wakiwemo wanafunzi pamoja na watumishi wa shule walipata kubatizwa. Nasi tukamshukuru Mungu, tukafurahi kwa sababu Mungu ndiye aliyetuongoza katika hilo jambo.
Kwa upande wa taaluma, shule yetu inakuwa juu sana kitaaluma kwa sababu Mungu anasaidia. Yani kiangalia shule zingine ambazo hakuna hiyo misingi ya kidini, kiangalia wanafunzi kwanza pale, yani wanakuwa na tabia zile za ajabu, lakini kiangalia hapa, kwa sababu kila asubuhi na jioni tunakuwa tuna ibada. Kwa hiyo mwanafunzi anayetoka katika shule hii au shule yote ya kidini hasa ya Adventista wa Sabato anakuwa anajifunza mambo mengi, na kama tunavyoelewa nidhamu ni chanzo cha mafanikio. Kwa hiyo wanafunzi wengi katika kupitia dini anakuwa na nidhamu na mwisho wa siku anafanikiwa katika taaluma.
Nisukuma mimi kubatizwa ni pale ambapo wachungaji walivyotufundisha. Kwa muda mwingi tumekuwa tukifundishwa kuhusu mambo ya kiroho, kimwili na kiakili pia. Nilivyojua ukweli kuhusu neno la Mungu, hicho ndio kilisukuma nibatizwe na kumpokea Bwana kwa Mungu na Mwokozi wangu.
Asante sana Jackson Kanyika kwa taarifa hiyo. Sikukuu za vibanda kwa wanafunzi zimeendelea kuwa baraka, ambapo katika shule ya Kapsi zaidi ya watoto 70 wamemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Kusudi kubwa la shule za kanisa ni kwanza kurejesha sura ya Mungu iliyopotea katika maisha ya wanadamu, na kwa njia hiyo tunawaletea watoto wokovu kupitia shule zetu. Wanapata ulinzi mkubwa kwa kuja na kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo tukiwatanguliza watoto wetu kwa Yesu, Yesu atawapatia akili njema, Yesu atawapatia fedha nyingi watakapoajiriwa, Mungu atawapatia mibaraka mingi kwa sababu tu wamemtanguliza.
Kwa upande wake, Mchungaji Samuel Robert ambaye anachunga mtaa huu wa Kapsi pamoja na kuwalea watoto hawa, hapa anaeleza mikakati mbalimbali walioiweka ili kuwafanya waliobatizwa waweze kubaki ndani ya kanisa.
Wale waliobatizwa ambao wengine si Waadventista wa Sabato, ambao niliwasiliana na wazazi wao, nikawaomba, nikawatia moyo na wakakubali kwa waweze kubatizwa. Tunao mpango mkakati mkubwa sana wa kuendelea kuwafundisha yale yote ambayo Bwana ametuamuru. Na tuna mikakati ya kuwafundisha katika madarasa, kwa maana wako Bible instructors wawili ambao wanafanya kazi hizo. Lakini tu sio hivyo, tuna ibada mbalimbali, tuna ibada asubuhi, tuna ibada mchana, tuna ibada jioni. Kwa hiyo hayo yote yataimarisha. Lakini pia tumetoa walezi waweze kuwasimamia na kuweza kuwasaidia.
Naye Mchungaji Jacob Lugoe ambaye amekuwa ni mhutubu mkuu katika makambi haya, hapa anaeleza kwa kile ambacho wamejifunza kwa juma zima, ikiwa ni pamoja na kuelewa namna ya kuisikia sauti ya Mungu.
Tumekuwa tukiongea habari ya watu kuisikia sauti ya Mungu hasa siku ya leo. Haijalishi wako mazingira gani, wamekaa kwenye jamii ya watu gani, wanafanya nini. Utakaposhindwa kuisikia sauti ya Mungu, utaishi tofauti na vile Mungu anataka. Ukiisikia sauti ya Mungu, utaenenda sawasawa naye anavyokuongoza, na ni kwa manufaa yako mwenyewe. Isaya aliisikia sauti ya Bwana na akaitambua, anayesema nami ni Bwana wangu. Kwa hiyo popote pale mwanadamu alipo, anapoisikia sauti ya Bwana ni mwenye kunufaika yeye. Katika shule zetu za kanisa hasa Kongowe, watoto wanafundishwa mambo mengi zaidi ya taaluma, wanafundishwa pia kuisikia sauti ya Bwana.
Nao baadhi ya wazazi pamoja na wanafunzi wanaishukuru shule ya msingi Kongowe kwa namna ambavyo inatoa malezi bora pamoja na kutoa wito kwa wazazi kuleta watoto wao katika shule zinazomilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato.
Na kwa sababu hiyo basi nawasihi wazazi wote ambao wanaifahamu hii shule kwamba ni shule nzuri na ni shule ya pekee. Wote ambao wameleta watoto wao hapa hawatajuta. Kwa hiyo nawasihi wazazi kuleta watoto wao mahala hapa, maana kuna baraka tele ambazo zinaonekana kwa kuwa pamoja na shule hii.
Na siku leo upendo ambao tumepewa kama ukumbusho wa Bwana Yesu Kristo na si wanafunzi wenzangu wengine. Tunahitaji tumpokee Yesu na tuwe na tuwafariji watoto wengine ambao wapo katika makundi mabaya, na tuwaite na tuwafundishe, maana ufalme wa mbinguni ni wetu watoto.
Wito umetolewa kwa viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato kuwapa vijana fursa ya kutumika ndani ya kanisa. Catherine Peter ana taarifa zaidi.
Akizungumza na Hope Channel Tanzania, mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana Mchungaji Mugenya Hezron amesema amefurahi kipekee kushiriki katika Survival Camp katika idara za huduma za vijana.
Ya pekee sana nami kushiriki kwenye Survival Camp iliyoandaliwa na kanisa la Waadventista wa Sabato Mbagala katika idara ya huduma za vijana. Nilipopata mpango huu nilifurahi kuona ambavyo idara, viongozi wake, wakurugenzi wanafanya kazi ya Mungu kuhakikisha malezi ya vijana na huduma za vijana zinasonga mbele. Kuta vijana wana ari nzuri, wamejituma na wanajitoa kabisa kujifunza kumjua Mungu na uweza wake, lakini kuandaliwa pia kwa ajili ya utumishi ndani ya nyumba ya Mungu.
Kwa upande wake, mzee wa kanisa la Adventist Mbagala, Joel Filipo, anaeleza makusudi na faida za mafunzo hayo kwa vijana.
Na tumewaleta vijana wakubwa, tumewaleta vijana wenye umri wa miaka 16 na kuendelea, japo watu wazima pia wamechanganyika hapo ambao wanapita umri wa miaka 30. Kusudi letu ni kuwatoa nje ya mji na kuwaleta mazingira haya tulivu ya msitu ambao umetulia vizuri, mazingira mazuri ya kujifunzia. Na kusudi kubwa au tuseme survival camp ni nini? Survival camp ni somo ambalo linapendekezwa na kanisa, somo la hasa somo la vitendo, linafanyika kwa vitendo. Makusudi makubwa ni kumfundisha mtu hasa vijana namna ya kuishi kulingana na mazingira, namna njema ya kubana matumizi katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo una mtu ambaye anaelewa maana ya survival ni nini kwa theory na akaijifunza kwa vitendo, kama ambavyo tumeleta vijana maeneo haya wakazunguka kwenye msitu wamebeba mizigo yao. Katika uhalisia atakuwa kichwani kwake amejinidhamisha.
Na baadhi ya washiriki pamoja na vijana wamekuwa na haya ya kusema.
Mimi kwa jina na kambi hili limetusaidia sana. Kama mimi binafsi katika maisha yangu sijawahi kuingia kambi la vijana, lakini namshukuru Mungu kwamba nimekuja hapa, tumejifunza ukuu wa Mungu.
Naam, mtazamaji, taarifa yake Catherine Peter inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa pamoja na habari za muziki na maburudisho.
Ninaamini kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele.
Mungu asiyeweza kufikwa na mauti, Mungu mwenye enzi zote.
Mungu mwenye kujua yote, juu ya yote na aliyoko daima. Ninaamini.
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 Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Waefeso 4 fungu la 6.
Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, na kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Miaka 20 ya utume wa redio ya Adventista Tanzania ya wabaraka kwa wengi. Kambi la watu wenye mahitaji maalumu STU kufanyika Morogoro. Katika habari za kimataifa, shule za Kiadventista Amerika ya Kusini zazindua mafunzo ya usalama. Na katika habari za muziki na maburudisho, vijana waaswa kutumia vipaji vyao kwa kazi ya utume. Naam, mtazamaji, tunaendelea kusonga mbele na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Shule za Kiadventista katika division ya Amerika ya Kusini zimezindua mpango maalumu wa kuwasaidia wanafunzi mbinu mbalimbali za kujiokoa pindi athari za uvamizi zitokeapo. Tupate taarifa zaidi.
This initiative seeks to inform the entire school community of the value behind promoting a healthy study environment providing guidance on how employees and students should handle situations involving active aggressors.
Mpango huu unalenga kuwafundisha wanafunzi faida za kuwa na ujuzi mbalimbali wa kupata msaada yatokeapo majanga kabla ya kupata msaada wa nje.
The effort is composed of two videos, one for parents and another for students. Today we will be watching the clip of the first one, Students on Alert.
Na kwa leo tutatazama kile wanafunzi hawa wamejifunza.
Active offenders are people who plan and carry out attacks in public places, such as schools. It is inevitable that it will take some
Mara nyingi haikwepeki kuchelewa kwa watoa huduma tangu tukio linapotokea. Hivyo zipo njia za awali za kujipa msaada, ikiwa ni pamoja na kufahamu maeneo ya kukimbilia wakati wa dharura, kutafuta njia ya kutoka nje, kupiga simu polisi, kupata sehemu yenye utulivu na kutulia na kuziba mlango, na pia kuangalia katika kundi kama kuna anayehitaji msaada, na hivyo mnapaswa kutoa msaada kwa haraka.
Are safe. Assess whether anyone in the group needs help. Take care of others.
Mpango huu utakuwa endelevu kwa shule za Kiadventista katika Amerika ya Kusini, ambapo kwa awamu hii umeanza kwa wanafunzi na katika awamu ijayo utakuwa kwa wazazi.
We are committed to creating a safe environment and providing the necessary tools for you to be safe. Now that you know how to proceed, we count on you to share this guidance.
Naam, tunaendelea kusonga mbele na hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Juma hili katika muziki na maburudisho tunaye mwinjilisti John Zakaria ambaye amekuwa akitumia kinanda cha mdomo kumtukuza Mungu. Na hebu tujiunge naye kusikia mengi kutoka kwake.
Nimeanza kupiga kifaa hiki na ukifahamu mara ya kwanza kabisa ulikuwa ni mwaka 2017 nilipokuwa nikisoma kidato cha tatu katika shule moja ya shule ya Nyamagana Sekondari. Kwa kweli binafsi nilibarikiwa sana na kifaa hiki. Mara ya kwanza nakumbuka kuna mtu alikuja tulikuwa tunasoma naye lakini alikuwa hakitumii kifaa hiki ni kuchezea tu, lakini nikakipenda kutokana na milio yake na namna kinavyotoa sauti. Basi nikasema ngoja nimuombe rafiki yangu kwa ajili ya kuweza kujifunza na kuweza kufahamu zaidi namna gani naweza nikakitumia kwa ajili ya kazi ya Injili, kwa sababu pia ni mwinjilisti. Na nakumbuka kabisa kwa aliye ni inspire au kuna baadhi ya nyimbo ambazo ziliweza kuinspire sana kwa mara ya kwanza ambazo zilinifanya kwa kweli na nikanishawishi kuweza kujifunza zaidi ni wimbo mmoja ambao aliimba kwaya ya Kurasini. Kwa kweli nazidi kuwa inspire na kuwahimiza wenzangu kwamba kifaa hiki kina thamani kubwa katika maisha yangu ya uinjilisti kwa watu wengine. Kwa hiyo nazidi kuwahimiza na kuwajuza vijana wenzangu, aidha kaka na dada, unaweza ukawa una kipaji au talanta fulani hivi unayo, usiifiche, usizime kwamba isiweze kujulikana. Itumie kwa ajili ya kazi ya kuweza kumuinua Mungu, kazi ya Injili, kazi ya kuweza kukukaribisha wewe uweze kufanya uinjilisti kwa wengine, uweze kuwavuta kwa Mungu zaidi na zaidi na zaidi. Basi kwa muda huu nitakwenda kuwapigia tena wimbo mwingine mzuri kabisa wa kwaya pendwa ya vijana. Natumaini ukisikia wimbo utaweza kufahamu ni wimbo gani ambao waliweza kupiga mwanzo.
Naam, hongera sana mwinjilisti John kwa nyimbo hizo, na kwa hakika tumebarikiwa. Na wewe pia mtazamaji waweza kutembelea katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii na kupata nyimbo nyingine na vionjo vingine zaidi vyenye kukubariki. Mpaka hapo mimi sina la ziada. Nikushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami na nikualike tena juma lijalo jumuike nami katika dakika hizi 30 za habari kutoka Union ya Kusini mwa Tanzania. Kwa niaba ya wale wote walioshirikiana nami katika maandalizi ya taarifa hizi, mimi ni Spora Mseli Molontalima, ninakutakia amani ya Bwana unapoendelea kutazama vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Kwa heri na Bwana akubariki, uwe na usiku mwema.